Fundisha kwamba haki inapatikana kwa imani. In fact, neno imani hapa tunajikumbusha mara zote, tunaposema imani tunamaanisha nini? Nasema kuna imani mbalimbali sana duniani. We are not talking about that. Imani in that context tunaamini katika kazi ambayo Mungu amefanya katika Kristo. Basically tunaamini katika kufa na kufufuka kwake. His death and resurrection, ambapo zote mbili zinatufundisha mambo mawili. Tunaona uaminifu wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu. He was willing to give the best. John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. That's how long God went to save us. Hiyo ndo, huo ndo, hicho ndo, hapo ndo tunapima uaminifu wake. Sawa, eh? Lakini cha pili tunaangalia uwezo. Na nimekuwa nifanya mifano kadhaa kuzungumzia mtu mwenye willing kuserve au kuhelp na ability. Lakini resurrection ndio namna ambayo tunafundishwa kwamba Mungu anaweza kudeal na kile ambacho kinatusumbua. Specifically context na matokeo yake ambayo ni nini? Mauti. Sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Huwa anasema mshahara wa dhambi sio kilio. Ukimaliza kulia mwamini Bwana Yesu ili adeal na kile ambacho kitakiwa kiwe dealt on you. Yes, kwa soma Warumi 4:25 anasema, Warumi 4, Roman 4:25 anasema Kristo alitolewa, kwa maana alitolewa kwa sababu ya maovu yetu au makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. He was offered for our offenses and was raised for our justification. Kwa hiyo justification au kuhesabiwa haki ni matokeo ya ufufuo wake. Kwa kuhesabu haki maana yake unaposema namuhesabia mtu haki, hicho ni Kiswahili tu cha kimahakama zaidi. Ni kusema ni innocent, tuseme Kiingereza innocent, ambayo ni asiye na hatia au kutokuwa na hatia. Sasa sio kutokuwa na hatia kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Nasikiaga sana Kisutu kwenye news, sijui ndo wapelekwaga wakubwa sana kule. Sio kutokuwa na hatia au makosa kwenye mahakama hiyo. We are talking about the relationship between a person with God. Kwa hiyo kutokuwa na hatia mbele za Mungu ni matokeo ya hiyo imani. Sasa tulisema haiwezi tu Mungu akawa anakuhesabia kwamba huna hatia wakati kuna jambo linalofanya ambalo kuna you have charges upon you. Lugha ya kimahakama sio charge ya kuchajia betri. You have kuna charges ambazo ziko zimewekwa juu yako. Kuna makosa ambayo yamefanyika au kuna hatia ambayo kweli utakiwa kuhesabiwa kwamba una hatia na utakiwa kupata consequences, penalty of the because there is guilt. Sasa badala ya Mungu kuoverlook makosa yetu, actually kwamba tumekuwa tumehesabiwa haki au hatuna hatia mbele za Mungu, sio kwamba Mungu amepotezea makosa yetu au dhambi. Actually ni kwa sababu zimekuwa dealt upon another person which is Jesus Christ. Ni kwamba dhambi zimeshughulikiwa juu ya Yesu Kristo. Kwa leo wewe unakuwa unaitwa mwenye haki au asiye na hatia mbele za Mungu. Sawa? Sio kwa sababu Mungu ameona alafu akaamua kubypass. Na tulisoma kitu kimoja ambao nakumbuka, na I just have to remind this very quick. Tulisema some we read a certain quote, ilikuwa ya Kiingereza, Kiswahili chake si kama nakumbuka. We said God does not condone sin. Unajua condone maana yake nini? Eh? Condone ni nini? Eh? Kupotezea, eh? Kufanya vile, yani potezea. Potezea. Wewe ni mwenye haki, potezea. Mimi ndo nimekuhesabia haki. Wow, how? Sawa, eh? Kwa sababu God is a righteous judge. Si ndio? Eh? Si ndio? Kwa hiyo hapotezei kitu ambacho kipo. Unaona? Kwa Mungu mwenyewe anajua reality.
Sema, lakini twende kiuhalisia. Huyu anastahili hukumu. Sasa, bwana mwache ni mwanangu. Achana naye bwana, mi namfanyia tu manuva mlango wa nyuma. Mungu apokee rushwa. Kwa baada ya Mungu kupokea rushwa ya dhambi zako, alihakikisha penalty imekuwa paid. Sasa baada ya wewe kulipa penalty, alilipa mwingine. Anasema God doesn't condone sin. Sio hivyo tu, he doesn't compromise his standards. Mungu halegezi viwango. Ndio maana naambiaga watu, ukitaka msamaha wa dhambi, machozi hayatoi, hayawezi kukaza, hayawezi kukaza mpaka leo anasema ya, kwa kilo 2 ya machozi uliolia dhambi zako zimeondolewa. No. The standards are so high that it required the best payment. Sawa eh? Sawa. He doesn't compromise his standards. Alafu kingine ni kwamba he doesn't ignore rebellion. He doesn't ignore rebellion. Sio hiyo tu, he doesn't relax his demands. Kwamba we pita tu. We pita tu. Najua ulitakiwa ufike 100, lakini kwa sababu umejitahidi kutenda haki asilimia 98, what if nikiachia 2 tu, eh? Sasa unaambiwa he doesn't relax his demand. Akasemaje? So rather than God dismissing sin, unaona, eh? He assumes responsibility. So responsibility was taken for the sin. Si ndio? Haiko tu kama imekaa hivi. Nasema, why, kwa nini una assurance ya kwamba umesamehewa dhambi? Responsibility imefanyika. He doesn't, anasema he assumed responsibility and incredibly sentences or punishment, punishes himself. So not you, himself in Christ. In Christ or in the Son. Sawa eh? Then if punishment imetokea juu ya the incarnated, the Son of God, Jesus Christ, it means that punishment ilikuwa required for another person. Sawa eh? Sawa. Lakini akachukua punishment. Kwa Mungu hakuwahi kupoteza nini? Dhambi. Kwa when you are talking about the legality we have that our sins are forgiven, we are not talking from the thin air. And then if I say I am righteous because of I am justified by faith, it means the part of works has been done by God himself in Christ. Sawa eh? Tuko sawa mpaka hapo eh? So asema God's holiness is therefore honored. Sawa eh? So if God is holy and he always dwells in the holy place, the holiest of holies, kwamba now you can confidently say, I am God's temple, the most holy God to stay in you. You must be the most holy place. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Now, before you become the most holy place, he did the cleansing himself. That's why the sacrifice of Jesus was given. So when I say, Paulo alipokuwa anawaambia Wakorinto pamoja na makorokoro yao ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, anawakumbusha various time speaking the same thing about indwelling. Kwenye Wakorinto wa kwanza 6:17, 1 Corinthians chapter 6:17, asemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, one spirit with the Lord. Imagine telling a Jew with sin conscious that Jehovah, ambao hawawezi hata kumwandika vizuri, ukiandika mara moja huwezi kumaliza kwa so holy name. Then unasikia that Jehovah, so good, so perfect, is now in you. Sema, we, samahani sana. Najijua mimi na vimeo. Alafu anatokea mtu mmoja ambaye hata sio Myahudi anasema God is living right now in me. Anasema unakufuru. Unakufuru. Umeona eh? Kwa sababu it's so holy. Sawa? Sawa? Kukaa mahali pale. Like good news is Jesus did the perfection. Can God dwell in a person right now? Yes. What does it take? The perfection. What is the perfection? Christ did the perfection.
Can a person become holy today? Yes. What is the context of his holiness? Christ made him holy. So a believer now becomes the temple of God. Actually, he becomes the holiest, the whole, eh? The holy of the holiest. Ngoja nitumie Kiswahili. Unakuwa patakatifu pa patakatifu. P ziko nyingi sana. Mdomo unapata tabu. Unakuwa patakatifu pa patakatifu. Wakati walikuwa wanasema mahali pa juu palipoinuka. You see? Yeah, kwa Yesu kifo na ufufuo wa Yesu Kristo umetu upgrade. Unaona eh? Unajua kuna simu ukitaka ku download new software nani ku update inakwambia hii haiwezi kucontain. Ni mpaka ubadilishe nini? Simu. Kwa sababu hii grade here haiwezi kufanya ku update. It no longer receive updates. Ni 2005. Lakini what Jesus did ni kwamba he upgraded us. So we deserve not because we did something. Iko sawa eh?
Yeah.
Now that's